Safari na maisha ya watu wengi duniani, kuna wakati unakuwa na maswali ukijiuliza, kwa nini haya yamenikuta? Wenzangu wao wanaishi kwa furaha, wanaishi kwa amani, wana furaha kwenye safari za maisha yao, lakini hata katika kupata vitu vya kimwili ni rahisi kwao. Huenda ni marafiki zako, ni ndugu zako, unakuta hawajaokoka, wanatembea kawaida kibinadamu, au ni watu wa kidunia, lakini wao ndo wanapata cheo kirahisi, kazi kirahisi. Lakini tunashindwa kuelewa kwenye maandiko. Maandiko yanasema kwamba hao watu ni watu ambao wasio haki. Uko mwepesi kuonekana midomoni mwao, lakini mioyoni mwao uko mbali. Kuna wakati Mungu anapoamua mwanadamu fulani apotee, atampa uhakika wa kupata chochote anachokihitaji kimwili akiwa nje kabisa na mapenzi ya Mungu, ili azidi kupotea, mwisho wa mwisho aje aangamie. Lakini yule Mungu aliyemchagua, kama ameshamchagua akamweka alama yake, huyo mtu anaweza kupitia magumu sana kupata vitu fulani fulani, kwa sababu yule mtu ameshakuwa ni mtu wa agano. Kwa hiyo Mungu hawezi akaruhusu kitu chochote kitakachokuja kwa ajili ya kukutenga naye au kukuangamiza. Safari na maisha ya mwanadamu hajui kuwa tunapotembea kimwili ni rahisi sana kutimiza tamaa za mwili, lakini pia ni rahisi sana kupotea. Mwanadamu bila mwelekeo wa kimungu, mwanadamu atapata vitu ambavyo kinaweza kuwa ni kitu kizuri, cheo, ndoa, baraka fulani labda za uongozi, mafanikio fulani labda za uchumi. Lakini hayo yote ikiwa nje ya Mungu yatazidi kumfanya mwanadamu moyo wake uwe mbali na Mungu. Na yule mwanadamu anakoelekea ni kwenye maumivu. Wengi wanahisi mafanikio ni pale tunapokuwa na vitu vya mwili na tukatimiza tamaa za mwili. Huenda unahitaji ndoa ili utimize tamaa ya zinaa. Huenda unahitaji pesa ili utimize tamaa fulani fulani. Huenda unahitaji vitu vya mwili, labda chakula, ili utimize tamaa fulani. Ni kweli ni vitu ambavyo kibinadamu ni vya muhimu, lakini Mungu kama ameweka agano na wewe, kuna kiu utaanza kuona Mungu aweza akakutimizia kuziondoa. Utastruggle sana kimwili, lakini vingi utashangaa unakufa bila kuwa navyo. Maisha na safari ya watu duniani, wasipogundua kwamba kuna vitu Mungu hataki uwe navyo ambavyo vingeweza kukupoteza, utazidi kuwa mhanga, mateka na mtumwa wa baadhi ya vitu ambavyo utapambania, lakini kuvipata itakuwa ngumu. Lakini ukishajua mimi Mungu anatosha, ninapotembea katika neno lake, katika njia zake, nikakubali kutii amri zake na masharti yake, na kujitenga na dunia na tamaa na vitu vyote vilivyopo duniani. Unapoamua kufanya hivyo, ndipo Mungu anaweza kuzidisha hata kukufanikisha, maana atajua vile vitu hata ukiwa navyo havitokutenga naye. Leo anza kuwa huru. Anza kuwa huru kwenye nafsi, roho na mwili. Umehangaika sana, usiku haulali, mchana unashinda kwenye mawazo, kwa sababu huenda unataka ndoa, huenda unataka biashara fulani, huenda marafiki fulani wameondoka kwenye maisha yako, huenda mabosi fulani wameamua kukuacha, kukutenga. Kuna fursa na miradi mingi imekuwa ni migumu kwako kupata. Huenda ulitaka uongozi na kutaka kuwa mtu mkuu duniani, lakini kila unachojaribu unaona kuna vita. Umeomba sana, unatembea katika utakatifu, lakini milango haifunguki. Ukiona hivyo, unaweza kukuta majira yako bado. Mungu yupo anakutengeneza, Mungu yuko anakuchonga. Usikate tamaa.
Usichoke, usiache kuzidi kupiga hatua na kusukuma mlango. Majira yakifika, Mungu atakuinua. Huenda huo ni uwekezaji ambao upo unaweka na Mungu ameruhusu. Cha msingi ni kuzidi kumwamini Mtakatifu, kumwamini Mungu wa kweli na kutotoka nje ya reli kwa sababu unaona mambo hayaendi sawa. Wengi wanapozidi kumwamini Mungu lakini mambo yakawa muda mwingine yamechelewa kutokea, wengi wanaiacha njia ya Mungu, wengine kwa kuamua kutokuwa na imani na kuiacha imani. Wengine si tu kuiacha imani, lakini wanatafuta mafanikio kwa njia nyingine za giza, kitu ambacho wanaenda kupoteza hata kile walichokuwa nacho. Kubali kusimama pale pale, ukizidi kumsihi Mungu, ukizidi kumtukuza Mungu, ukizidi kumshangilia Mungu, jua Mungu anakuwazia mema hata kama kuna kitu fulani hupati. Kuna wakati hupati kitu fulani na Mungu akiruhusu, kwa sababu yeye ameshaona miaka kadha wa kadha mbele yako. Kuna vitu tunavililia leo, tunavihangaikia na tunataka tutumie shortcut kuvipata. Lakini Mungu akiangalia leo labda ni mwaka huu, lakini anaona mwaka kesho kuna majanga yatatokea kwa sababu ya hicho kitu. Kwa sababu hiyo Mungu hawezi akaruhusu. Kwa sababu Mungu anapotengeneza agano na wewe, anataka afanye kitu pia akilete kwenye maisha yako kitakachoweza kukaa na wewe ili agano lake la amani, furaha na utakatifu liweze kutimia. Sara alipoletwa kwa Ibrahimu, Mungu aliamua alete mtu ambaye ataweza kukaa naye milele. Rebeka alipoletwa kwa Isaac, Mungu aliamua alete mtu ambaye ataweza kukaa naye milele. Lakini Mungu alipoleta wake wa Yakobo, Mungu alifanya hivyo ili aweze kutimiza agano la kuwa na makabila 12. Kila Mungu anachokileta ukaona kimekaa, ambacho hujatumia akili yako, hicho kitadumu na kuna agano fulani litatengenezwa. Lakini kile ulichotumia akili zako, ushawishi wako na nguvu yako ya kimwili, mengi leo ndo maana unateseka. Usikubali kusikiliza sauti ya mwili. Jifunze kutiisha mwili wako na kuruhusu Roho wa Mungu akuongoze katika safari ya kutaka kile unachokitaka. Iwe ni ndoa, kazi, biashara, urafiki, partner kwenye huduma au kwenye biashara, au uongozi, au chochote unachokihitaji duniani. Ukimtanguliza Mungu, kile ulicho nacho hakitokuondolea amani. Lakini ukimwacha Mungu, kile ulicho nacho kitakupotezea amani na utaanza kukiabudu, na hapo ndipo Mungu atakuacha na kile kitu kitakuwa ni tanzi la maisha yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. Thank you for